Hii ni K-News habari.
Kwa zoezi ambalo tunaliendea la uchaguzi, tunakwenda kwa nguvu kubwa na kila aliyesimama kuhakikisha kuwa anapita. Mwenyekiti, kata ya Ndanto iko shwari, lakini pamoja na ushwari huo vipo viashiria vya uvunjifu wa amani ambavyo vinatokana na wenzetu wa upande wa pili. Wamekuwa wakitisha vijana wengi sana ambao wanajiunga na Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii. Ndugu mwenyekiti, ulijue hili, tumelipeleka kwenye vyombo vinavyohusika tukiwataarifu kuwa kuna watu wanaotishia watu uhalali wa demokrasia yao, wanaingiliwa katika maamuzi ya kufanya maamuzi yao. Kwa mwenyekiti, tunaomba na wewe ulichukue hili.
Waogopeni sana watu wanaochochea vurugu. Hao nataka kuwaombea ni watu wa shetani.
Asante Bwana Yesu kwa sababu kila kazi ambayo tunaifanya ni kazi yako Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya upendo, kwani ninafahamu Yesu ukiwepo pamoja nasi shetani hawezi akapata nafasi yoyote ya kuweza kujiinua. Katika jina la Yesu, hata pia wenzetu ambao wamerudi kwenye chama cha CCM, nina imani kabisa Bwana Yesu utakaporudi utakikuta chama cha CCM tukielekea mbinguni kwa shangwe kubwa na chama cha CCM. Katika jina la Yesu mtakatifu nikirudisha sifa na utukufu mikononi mwako. Haleluya.
Sababu shetani siku zote hataki amani, na ndio maana sasa tuanze na maombi. Kwa sababu kuna watu wanaamini kwenye hizi siasa kwamba Mungu hayupo. Ili uweze kufanya siasa zako lazima umtangulize Mungu, sababu ndiye anayekupa pumzi. Hivi leo hii ukanyimwa pumzi ukashindwa kuamka, utaweza wewe kufanya vurugu? Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa mfano wetu. Uongo kweli? Kutuumba yeye kwa mfano wake Mwenyezi Mungu ana maana tuishi kadri yeye anavyotaka. Kwa nini umtishie amani wenzako ambayo ni hiari yake, ameamua kuja kwenye chama kingine ambacho yeye anaamini? Mbona sisi kuna watu wako kwenye vyama vingine mbona tuwatishie amani? Wanaendelea kufanya shughuli zao na maendeleo tunawaletea. Hii si sawa. Na kama kuna watu wanafanya vitu vya aina hivyo, basi vyombo vya dola vije vifanye hii kazi yake hapo, sababu sisi hatuwezi kufanya maamuzi yote, sababu sisi ni chama. Lakini tunaiomba serikali kupitia dola waje hapa Ndanto waangalie ni watu gani wana ujasiri au wana hati miliki ya hii kata ya kuwatishia watu wengine washinde kuishi kwa amani, kisa wanarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Vyombo vya dola vifanye kazi yake, na naamini mnawafahamu, ni rafiki zenu, ni watoto wenu. Haiwezekani mtu kuamini kwenye chama kingine wewe ukamletea madhara, haiwezekani hata kidogo. Kila mtu ana uhuru wa kuamini anapotaka. Wewe ukiwa unaamini ndani ya Chadema, kaa huko Chadema, fanya shughuli zako, na hata kusumbua. Wewe unaamini ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokana na sera zetu, njoo huku.
Na hao wanaotishia niwaambie, wamechelewa, sio kipindi hiki. Narudia, wamechelewa, sio kipindi hiki. Kama unataka kuishi kwa amani, fanya kazi shambani kwako, nenda hudhuria kwenye mikutano ya kisiasa, nenda nyumbani kale ugali, lala. Achana na tabia ya kutishia watu maisha, hautakubalika. Na niseme tu, kama kuna anayetaka kujaribu, jaribu sasa. Nazungumza hapa, nasema jaribu kutishia mtu yeyote tu, jaribu tu. Huo ndio ukweli na ndio uhakika. Na mimi sitishii, nazungumza ukitaka ya kukute shauri yako, lakini acha kutishia watu wanaojiunga na Chama cha Mapinduzi. Ni haki yao ya msingi. Kama na wewe unataka yamekukera, njoo tutakupokea, hakuna shida yoyote.
Ndanto ni moja, Ndanto tunataka maendeleo, hatutaki kitu kingine chochote. Sihitaji mtu anayenitishia amani, mimi ni mwenyeji. Ukicheza na mimi unakuwa moto kwenye lango, utafika nao.
Baadhi ya vyama vingine vinajaribu kututishia amani hapa. Kwa hiyo kwa hili tulikuwa tunaiomba hata serikali itusaidie, maana hata sisi wananchi kama wananchi tunashindwa hata hiyo tarehe 27 hiyo ya kwenda kupiga kura, tunakuwa na wasiwasi kutokana na hili. Tunaiomba serikali itusaidie Ili sisi tupige kura kwa amani.
Nchi yetu ni ya demokrasia, kwa hiyo tunaomba hawa watu ambao wanawatishia watu ambao wanahama kutoka chama kingine cha demokrasia kuingia CCM wawache wawe huru, kwa sababu nchi yetu ni ya demokrasia, wasiwafanyie vurugu zozote zile. Pia tunaomba serikali iboreshe ulinzi zaidi kwa watu ambao wanatishiwa amani, kwa sababu nchi yetu ni ya amani na tunaiamini serikali ya Mama Samia itafanya hivyo.
Mkichafua amani hapa, mtashindwa kupeleka watoto shule, mtashindwa kwenda hospitali, mtashindwa kufanya shughuli za uzalishaji. Na hapa Ndato kuna wafanyabiashara wazuri sana. Mimi nawaamini, kila nikipita hapa mimi nakwenda kwetu Rungwe kule, lazima ninunue mahindi ya kuchoma hapo, lazima ninunue viazi pale chini. Kuna kina mama wanauza viazi pale chini. Mupo eh? Si mteja wenu mmeniona eh? Huwa ananunua viazi pale. Sasa kukiwa na vurugu, hivyo viazi mtaviuzia wapi? Eh? Si mtalala njaa? Mtashindwa kununulia watoto viatu vya kwenda shule, uniform, alafu mwisho wa siku mtailaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kumbe mmeafuga wenyewe. Kwa waibueni wale wote wanaofanya vurugu na kutishia amani, ili serikali wachukulie hatua. Wasemeni kama mnawajua. Yaani kuna mtu ana hati miliki hapa Ndato kwamba yeye ana hati miliki anaweza kumtisha mtu ndani ya nchi? Haiwezekani. Waibueni, watajeni, weka listi zao, fulani fulani fulani, hawa ndio wanavunja amani ya Ndato yetu. Alafu serikali itachukua hatua. Nchi yetu inaendeshwa kwa utawala wa sheria, hayupo ambaye yuko juu ya sheria, wala mimi siko juu ya sheria, hayupo mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini kama kuna mtu anasumbua kwa kweli, ni jukumu lenu wazazi, vijana, ni wenzenu mnaishi nao, muwaseme ili serikali ichukue hatua. Maana hao sio swala la siasa. Hata hao upande wa pili siamini kama wanawafundisha watu wao wafanye fujo. Ni tabia ya mtu. Sasa kama tabia ya mtu ni lazima idhibitiwe kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Hata mimi kwenye chama changu siwezi kukubali mtu wa chama changu cha Mapinduzi akawa anafanya fujo. Siwezi kukubali, siwezi kumruhusu, kwa sababu hakuna sheria wala taratibu hizo kwenye nchi yetu. Mmenielewa na Ndato? Hayupo mtu wa kuijenga Ndato hii zaidi ya nyinyi.
Hii ni Knews habari.